Yes, niko na Foby, msanii bora kabisa wa Bongo Flava Tanzania. Foby, mambo vipi?
Kama kawa.
Uko fresh?
Shwari.
Bwana, kwa mara ya kwanza mimi kuona kwenye masumbwi leo. Pambano umelionaje?
Mapambano yote nimeyafurahia, lakini zaidi hili la mwisho la Tony Rashid leo kapambana sana. Yaani ni tofauti hata na fight ya kwanza. Mimi niliangalia hata fight ya kwanza. Hii ya pili Tony yani ameimprove. Nawashukuru sana makocha wake, nafikiri wamemtrain vizuri jinsi gani ya kuweza kupambana na yule jamaa, maana yule jamaa ni jini mgumu sana.
Kwa namna ambavyo umeona anacheza Tony, umeridhika?
Mimi nimeridhika. Nimeridhika na ni hatua kubwa sana, kwa sababu pambano la kwanza watu wote tuliliona jinsi lilivyokuwa. Pambano la kwanza ilikuwa yule jamaa anaweza akapiga ngumi hata sita double double, Tony bado akalala. Lakini leo ilikuwa jamaa kila anavyojaribu anapiga hata nne, Tony analala, anaamka, anampa moja, jamaa anarudi nyuma. Kwa hiyo kuna confidence Tony wamemuongezea na amefight vizuri sana.
Mpinzani wa Tony leo amekuja tofauti sana na mechi ya kwanza. Leo alikuwa anashambulia muda mwingi. Wakati unaendelea kuangalia pambano raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka raundi ya mwisho, ulitegemea kama Tony angeweza kushinda?
Kwanza kitu cha kwanza ilivyoanza mchezo ulivyoanza, kwa sababu jamaa tulimzoea. Ya kwanza ilikuwa yeye ndo fight ya kwanza jamaa alikuwa anakimbia sana. Tony ndo alikuwa anashambulia. Lakini hii ya leo jamaa amekuja na mbinu tofauti. Nafikiri alifanya vile kwa sababu alijua Tony ni mtu mbaya sana. Umenielewa? Kwa sababu alimjua Tony na yeye yuko faster na nini, kwa hiyo akaamua leo yeye ashambulie. Lakini fight ilivyoanza mpaka ilivyokuwa inaendelea, mimi kwa sababu ni shabiki wa hivi vitu, moyo wangu ulikuwa hujatulia kiukweli. Ehe, muda wote, kwa sababu unajua fight imebalance. Umenielewa? Fight ilikuwa imebalance sana. Tony anafanya vizuri na jamaa anafanya vizuri, lakini Tony alifanya vizuri zaidi, alimpiga mapema sana kwenye raundi za mwanzo. Kwa hiyo moyo ulikuwa unanidunda, lakini nilikuwa najua kuna kitu kitatokea na ndio kilichotokea.
Umefanikiwa kuona mabondia wa Kitanzania kama wanaungana hivi kwa pamoja pale ulingoni. Tumeona kina Mwakinyo na wengine. Umejifunza nini?
Nimejifunza hata kwenye tasnia yetu ya muziki, inatakiwa tufanye kama hivi walivyofanya leo Mwakinyo. Pambano ni la Tony, lakini Mwakinyo kaja na alikuwa anaenda kabisa kwenye kona ya Tony na kushauri baadhi ya vitu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, mimi nimefurahia, nimependa na inatakiwa kuendelea hivi, lakini kuna kitu nje ya panzia, umenielewa, nimekiona sijakipenda. Kipo hicho kitu sana hata kwenye muziki, kwenye soka, watu si rahisi kukubaliana, umenielewa? Tony leo kaperform vizuri, lakini kuna mabondia wanasema Tony kapigwa. Na wauliza kapigwa kwenye raundi ya ngapi? Kwa nini mnasema kapigwa? Kwenye raundi ya ngapi kapigwa? Kwa hiyo nimegundua kuwa hata bondia hawapendani na hichi kitu hakitakiwi kutokea. Inatakiwa tuwe wazalendo na kila mtu ampende mtu mwenzake anavyofanya.
Foby, shukrani sana.
Na mimi nashukuru sana.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.